Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tukaweze kujifunza neno la leo, na tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 7:7. Natufunza kuhusu kuwahukumu watu wengine, tusiwahukumu watu wengine. Inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linatufunza kuwa tusihukumu wengine. Usione mtu ukaanza kumhukumu au ukaona kwamba amefanya jambo ambalo halimpasi. Ni kumwombea na kumweka mbele za Mwenyezi Mungu ili yeye mwenyewe ahukumu mwenyewe, maana amesema tumwachie hukumu ni yake. Maanake ukihukumu utahukumiwa. Anasema ukihukumu utahukumiwa. Na kipimo kile unachopimia mwenzako ndicho hicho hicho utakachopimiwa. Kwa hivyo uangalie unapohukumu, usije ukahukumu mtu, na hiyo si kazi yetu. Kazi yetu ni kuomba Mungu mwenyewe aweze kumbadilisha, Mungu mwenyewe aweze kufanya iliyo mapenzi yake. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Bye.